Kupata madaraka au cheo ni bahati mbaya sana, hakukupi maarifa ya mambo yote. Kupata madaraka au cheo hakukufanyi kujua kila kitu. Kujifunza kutakufanya ujue kila kitu. Ni bahati mbaya sana ukichagua ujifunze kwa nani. Jifunze kwa yoyote, aliye na cheo, asiye na cheo, ili mradi tu unaamini kile anachoweza kukwambia, hata kama sio kukufundisha basi kukushauri, tutumie neno hilo, kinaweza kuboresha utendaji kazi wako. Wakati fulani mtu akipata nafasi fulani anaassume kwamba wale wote anaowaongoza hawajui chochote isipokuwa yeye. Ukifanya hivyo utakuwa hujitendei haki mwenyewe, kwa sababu milango ya kujifunza utakuwa umeifunga, na kwa hiyo utakuwa mtu wa kukosea kila siku, na matokeo yake semina nyingi zitaendeshwa. Unajua semina hii inaendeshwa, si watu wote humu mnakosea. Kuna wawili watatu humu huwa hawaelewi. Ukienda kuona kwenye TV wanachofanya hakieleweki. Sasa serikali ifanyeje? Inawaleta wote tu mbrashiwe kwa pamoja. Kwani wafanyeje sasa? Na kumuita mmoja mmoja atasema jamani, mnanionaje? Ikirudiwa ikarudiwa, matokeo yake watamuondoa tu. Sasa hata semina hizi mnazoziona, ndugu kaimu mwenyekiti, si wote hawa wanafanya vurugu hizi, ukamataji, sijui kumaliza migogoro, wako wachache tu. Tena wengine vichwa ngumu, kwa sababu anacheo, anataka kutembea hewani, anatufanya wote serikalini tuonekane majitu ambayo hatuna huruma, tunapora haki za watu bila sababu ya msingi. That has to stop kwa kweli kabisa. Yaani haina sababu. Wewe heshima yako ni kuona tu kwamba una uwezo wa kumfanya mtu fulani asilale usingizi, halafu iweje?